Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kwa kweli, kipindi hiki ambacho kumekuwa na mvua si za kawaida kwenye maeneo mengi sana Dar es Salaam na jimbo la Kawe kwa ujumla, tulikumbwa na mafuriko, madaraja yakakatika, mito ikapanuka, barabara zikaharibika. Kwa namna ambavyo wewe na wizara yako mlikuwa wepesi sana. Mahala pale ambapo lile daraja la Kunduchi lilikatika pamoja na daraja la JKT na daraja la Mbopo, lakini nilipokuja mkanihakikishia kwamba mtajenga ndani ya masaa 72, na kweli mlifanya hivyo, mlijenga ndani ya masaa 72. Hongereni sana kwa ajili ya kazi hiyo, nakushukuru sana. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi mtendaji mkuu wa TANROADS ndugu yangu Mohamed Besta pamoja na katibu mkuu Engineer Aisha kwa namna ambavyo na wao walifika kwenye matukio hayo wakashirikiana pamoja na wananchi na jambo likaenda vizuri. Ndani ya masaa 72 madaraja yote na barabara zote zilikuwa zimejengwa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa moyo wako huo. Jambo la pili, nakushukuru kwa sababu ya barabara inayotoka Bunju B kwenda Mabwepande kwenda mpaka geti la Mabwepande mpaka Mpigi Magohe. Wakati huo wa mvua nyingi zilipokuwa zimenyesha, Mheshimiwa Waziri, wewe ulikuja pamoja na watendaji kazi wako kwenye mvua, tukapita wote kwenye matope. Ulionyesha mfano mzuri sana wa uongozi. Mheshimiwa Waziri, nikwambie jambo moja. Tuna mawaziri wengi sana wazuri katika baraza letu, lakini wewe ni mmoja wa mawaziri wazuri tulionao. Kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 5 inasema hivi: kwa maana Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa neema wanyenyekevu. Lakini kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 kinasema Mungu huwapinga wajikuzao bali huwapa neema wanyenyekevu. Mheshimiwa Waziri Bashungwa, wewe ni kati ya mawaziri tulionao wanyenyekevu sana. Mungu akuinue na aendelee kukupa neema iliyozidi. Baada ya maneno hayo, ningependa kutoa ushauri kadha wa kadha. Kwanza, nilikuwa naomba mfahamu kwamba swala la barabara is a matter of national concern, na hasa kwenye miji mikubwa kama mji wa Dar es Salaam, barabara zote zimeharibika. Mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa nimefanikiwa kutembea shina kwa shina. Jimbo la Kawe tuna mashina 1000. Nimekwenda shina kwa shina, barabara zote mbovu, kila sehemu, ziwe za TARURA na za TANROADS, barabara zote mbovu. Nilikuwa naomba ushauri mmoja kwamba ni vizuri badala ya kutegemea utaratibu wa kawaida mtengeneze special supplement ambayo inaweza kufanya barabara za Dar es Salaam zikapitika kwa urahisi zaidi. Kwa nini mfanye special supplement? Kama unavyojua Mheshimiwa Waziri, road fund au hela ya barabara, huwa tunapata hela ya barabara kwenye kila lita ya mafuta inapouzwa. Na Dar es Salaam ndio mahala ambapo magari mengi sana yanaendeshwa. Barabara za Dar es Salaam zikiwa nzuri, magari mengi yataendeshwa na utapata hela nyingi ya road fund itakayokusaidia. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana, unapowaza kuhusu barabara, ukitumia utaratibu wa kawaida wa kutengeneza barabara za Dar es Salaam haitawezekana. Lazima kuwe na special supplement itakayosaidia barabara zitengenezwe na magari mengi yaendeshwe na hela nyingi ya road fund iingie, kwa sababu kuna magari mengi Dar es Salaam. Ni filosofi ya kawaida Mheshimiwa Waziri, ng'ombe anayekupa maziwa unampa majani ya kutosha. Kwa Dar es Salaam magari yanaendeshwa sana, kwa hiyo hiyo lita moja ya road fund inapatikana kwa wingi zaidi. Tupe majani ya kutosha ili tukupe mafuta ya kutosha. Lakini jambo lingine ambalo nakuomba Mheshimiwa Waziri ni barabara nyingi, ile barabara ya kutoka pale Tegeta kwenda Basihaya mpaka Nyaishozi imejengwa bila mitalo. Ni barabara ya TANROADS hiyo. Barabara hiyo inaleta mafuriko kwa watu. Ninaomba sana wakati mnajaribu kuangalia barabara, muiangalie barabara hiyo kwa makini sana. Lakini jambo lingine, kuna hiyo barabara inayotoka Tegeta kwenda mpaka kiwanda cha Wazo. Hiyo barabara imekuwa nyembamba, kwa hiyo magari yanapangana kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Na watu wanapoteza maisha yao kwa ajili ya hiyo barabara. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri iangalie vizuri. Lakini zaidi ya yote ninaomba sana swala la barabara katika jiji la Dar es Salaam liwekewe mkakati maalum, kwa sababu barabara zote zimeharibika. Mungu akubariki sana. Mungu wapinga wajikuzao, huwapa neema wanyenyekevu. Mungu akupe neema hiyo Mheshimiwa Waziri, na uendelee vile vile. Asante sana kwa unyenyekevu wako. Nakushukuru sana.